Na mtazamaji, huku maeneo mengi nchini yakikumbwa na mafuriko, eneo la Budalangi shughuli za kawaida zinaendelea, wenyeji wakisema hawajaathirika na mvua kutokana na vizuizi vya maji vilivyojengwa na serikali.
Stephen Letoo alizuru eneo la Budalangi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ya miaka 20, eneo la Budalangi kaunti ya Busia limekuwa tisho kutokana na mafuriko, wenyeji wa hapa wakilazimika kutorokea kwenye milima ya Budalangi kukwepa mafuriko yanayotoka mto Nzoia unapovunja kingo zake kila mwaka.
Watu walikuwa wanaathirika, watu wengi sana. Ungelipata watu karibu 50, watu wengine 100. Unaona watu wanakosa makao, wengine wanaenda wanakaa juu ya miti. Unaona rafiki yangu, vyakula kuharibika.
Hata hivyo, kwa miaka 7 sasa, mafuriko Budalangi yamepungua kwa kiasi kikubwa kufuatia kujengwa kwa vizuizi vya maji kando kando mwa mto Nzoia.
Lakini wakati ilikuwa inaingia kwa maboma, siku hizi haingii kwa boma, isipokuwa imetupatia njaa. Hapo mbele ukitembea kidogo utapata imeharibu mmea.
Mto Nzoia unaelekeza maji yake ziwani Victoria, sasa ukijengewa vizuizi vya kudhibiti maji hayo kilomita 15 hadi eneo la Port Victoria. Lakini wenyeji wanasema kizuizi hicho ni cha mchanga tu, na mara kwa mara mchanga huo hubebwa na maji. Kando kando mwa mto Nzoia, wenyeji wanaendelea na shughuli zao za kawaida mashambani bila hofu ya mafuriko, imani yao ikining'inia katika vizuizi hivi vya maji. Eneo hili la Budalangi limekuwa likishuhudia mafuriko mabaya kwa miaka na mikaka, lakini kufikia sasa wenyeji wa eneo hili wanasema kuwa wamekuwa wakiishi bila hofu, kwani walizika mafuriko kwa kaburi la sahau. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Budalangi, kaunti ya Busia.